Nitaiweka wapi mimi? Hii sura nitaweka wapi sura yangu mimi? Kipenzi cha watu mimi, matusi itakuwa wapi? Yo, this is too much information, guys. Yo, it's breaking my heart. My heart is very mushkila. Oh, kama ni kweli lakini itakuwa AI hiyo. Yo, Mungu wangu we. Majirani, naumwa maini, naumwa tumbo, naumwa firigisi. Kwa hiyo mnaamini ni ukweli? Eti inasemekana kwamba eti anapelekwa, anajipanga kupeleka ng'ombe kwa mamake anapenda. Ni ukweli? Mutapuru haraka sana tufike 100K ukweli. Umesikia au ni mimi tu nimesikia? Nyie hamjasikia? Yaani nimeishiwa power kama ni ukweli au ni but hata mnahisi ni ukweli, but mimi siamini, siamini. Nawashwa. Emu tap tap the screen. Inasemekana eti eh? Are you serious? Muko sure? Au ni AI? Itakuwaje? Itakuwaje ndugu zangu, itakuwaje? Itakuwaje Mungu? Hapana, nao itakuwa ni AI. Sura yangu mimi nitaiweka wapi mimi? Hii sura nitaweka wapi sura yangu mimi? Kipenzi cha watu mimi, matusi itakuwa wapi? Yo, this is too much information, guys. Yo, it's breaking my heart. My heart is very mushkila. Oh, kama ni kweli lakini itakuwa AI hiyo. Yo, Mungu wangu we. Majirani, naumwa maini, naumwa tumbo, naumwa firigisi. Kwa hiyo mnaamini ni ukweli? Eti inasemekana kwamba eti anapelekwa, anajipanga kupeleka ng'ombe kwa mamake anapenda. Ni ukweli? Mutapuru haraka sana tufike 100K, mshene ndo ianze. Haya mambo ni mazito. Hata kama nimechelewa leo, lakini mambo lazima nitafute habari. Lazima nitafute habari za kuaminika, nijue ukweli ni gani. Nikiona kitu hakieleweki, niulizane na nyinyi, labda mnajua kuliko mimi. Tuelewane. Tufike 100K haraka sana. It's high time tujue ukweli na uwazi. But mnavyomjua huyo Samiri afike Kenya tusijue. Mimi siamini mpaka sasa hivi. Hey, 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 hey. Maiyo tisi, kunywa chai kidogo, kunywa tangawizi, ongeze nguvu za kiume ili uweze kutombana kwa wakati, uzalishe kwa wakati. Eh? Ni ukweli kaingia. Eh? Kaingia. But mimi sidhani, siamini bado. Siamini bado. Mali ya Kibe unacheka? Fulufulu, ulipotea wapi? Huko duniani? Hopefully unaendelea poa lakini. Lakini nyinyi mnaamini huyo jamaa anaweza kafika Kenya tusijue? Ah bwana. Ikiwa Hannah mwenyewe siku ya kujifungua, Hannah mwenyewe alishtuka. Unajua mimi nili break news ya Hannah kuzaa. Hannah mwenyewe alishtuka akanipigia akaniambia, "Bosskhan, wacha Wakenya wakupende." Hannah Benta mwenyewe aliniambia, "Wacha Wakenya wakupende. Trust me." Nikaambia kwa nini? Akaniambia hiyo breaking news ume breaking ya ukweli, nani amekupa? Nikamwambia kuna nesi wangu yuko mwa hiyo hospitali hapo hapo. Nesi, si kuna nesi kadhaa na kadhaa, sikutaji majina, lakini walikuwa watatu. Kuna mmoja alikuwa hivi, mwingine alikuwa hivi. Akaniambia basi taarifa zako za kuaminika. Makofi kwako. Hey, si niliwatangazia Hana alijifungua tarehe 5, watu wengi hamjui. Nikaja nikafungua hapa nikasema mtu kashaja, haiwezekani. Nikaambia yes, I have evidence, siongee kitu sina. Hata mwenyewe Hana mwenyewe alivyoniuliza nikamwambia evidence hii hapa mama, ulizaa hii hapa. Akaniambia sasa unafanya kazi hospitali? Nikamwambia hapana, nina majirani kila kona, lazima wanitambue, lazima waniletee chai kama kawaida. Sasa hii bado hii ya sasa hii ambayo tunazungumzia bado sijaamini, sijaiamini bado. Sijaiamini bado. Eti hem tufike 100K haraka sana. Tuanze kwanza. Na kama kweli alienda Kenya, tuseme tu ukweli. Labda amewahi mazishi ya baba yake alifariki. Lakini wambea chini ya maji wananiambia Bosskhan eti leo Samira ameenda kutembelea mtoto. Nikasema haiwezekani. Ingelikuwa hivyo anapenda angenipigia simu akaniambia. Lakini roho nyingine inaniambia mambo ya mwanamke na mwanaume waliolala kitanda kimoja usiingilie kati, watakuacha kwenye mata. Sasa sijui ukweli ni gani, sijui. Naishi wapawa majirani, mambo ni mengi. Hebu tuongeze nguvu. Tuongeze nguvu kidogo. Nguvu kidogo. Hii sio chai guys, hii ni sharubati. Naongeza nyege. Na wasubiri guys, na wasubiri tappers huko juu na shares. Hata amshare live haraka haraka guys. Na kama hamujaingia huku juu, kama huko hapa hujaregister, unafanya kitu gani? Make sure una click on my name. Go to my bio, live event register. Go to my bio, live event register. Ni bure kabisa. Haraka haraka, mambo ni mengi. Meanwhile tuko watu sijui 2000 huko. Lakini mmeregister, mko watu wengi, mmekuja kunizomea au kufanya kitu gani hiyo birthday hiyo? Hii birthday ni kama mmenipangia. Ni kama mmepanga kuja kunizomea. Trust me. Hakuna birthday ambayo nimezunguka nyingi nikaregister. Watu wameregister wengi kama hii ya kwangu. Wallahi na kuapia. Naenda kwenye watu wangu wa kawaida au wengine wakubwa wakubwa, unakuta kuna watu 300, wakizidi sana ni 500. Sasa huku mmeregister mpaka watu 2000. Hii ina maana gani? Tuseme kwamba wote ni mapenzi au wengine ni maadui wamo ndani, humo ndani wanakuja. Mungu nilinde aibu ndogo ndogo na aibu kubwa kubwa. Na wajua wote walioingia huko ndani, wengine wamekuja kuregister lakini wamekuja tu kunizomea. Lakini Mungu hujawahi kuniaibisha mbele ya maadui zangu, hujawahi kuniaibisha na watu wenye sura mbovu kama kikojoleo cha Fardosa. Yaani Mungu wewe mwenyewe unajua ukweli. Haya. Register hapo juu, register, uwe adui rafiki, register. Tukutane siku ya vita. Na wajua wengi mmejazana huko, mko wengi sana huko. But hiyo it really means a lot. Huko guys, una register, unaingia hapa, click on jina langu hilo hapo, utaona live event then una register, ni bure kabisa yani. Tumefika ngapi tapas? Tumekaribia 100K, sawa. Twende nalo, tapuru tapuru. Inaonyesha that yes, ni tarehe, yes, ni sawa, iko sawa. Kwa sababu itaanza tarehe 28 mpaka tarehe 29 tukiwa macho. Yes, sio shida zetu, ni kawaida hiyo. Ngoja nikae vizuri sasa. Ni muda wa chai. Ni muda wa vita. Na hii mic nataka hii nayo ningeitoa kidogo inipe muda wa kupumzika. Ni vile sijui namna ya kuitoa. Hii nitaitumia siku mwafaka. Hii mic naitoaje hapa? Guys, tapuru. Najaribu kuitoa ili inipe nafasi nipumue. Sina muda wa kuona vitu vizuri mpaka hii itabidi nimtumie Geoffrey. Unajua hii ni ya pesa nyingi, hii imetoka mbali hii. Mpaka inafika Zimbabwe. Hii imetoka mbali, inabidi nimpelekee Kadama na ajienjoy maisha.
Unajua yeye aliagiza tu mic, hajui vitu vingine vinatoka wapi. Anyway, Kadama naye Mungu wangu. Mambo yake si ni mazito. Si tumsengenye leo. Mambo yake ni mazito Kadama. Kuna watu hawajijui kabisa. Au tumwache tu afocus. Tumsengenye au tumwache leo. Niweke hiyo mic pembeni nipumue sasa. Habari zenu abujubuju my darling, habari zenu. Huyu anakuaga Mkenya? Hapana. Nakuaga Claire, si Claire. We mwenyewe ujitambue. Unajiita Claire kama mafuta ya kupaka kwenye nani sehemu za siri. We mtu gani unajiita Claire na unakuja kuuliza unakuaga Mkenya? Au nimkanyage kidogo nimkaribishe. Unajua hata hajanifollow, mimi ni mgeni hapa. Claire umeingia pabaya, ulipoingia upajui. Lakini hilo jina badilisha. Hilo jina kuna mafuta ya kunywa sehemu za siri yanaitwa Claire. So nikiona hiyo jina unanikumbusha mazito, unanikumbusha mbali. Yeah, unanikumbusha mbali zaidi. Haya, tulete inaitwa nini hii? Tapuru guys, tap tap the screen, tapuru. Natafuta hiyo flag, si ni flag, si ni nini? Nipadilisha na account. Tapuru guys, tapuru, tapuru, tapuru. Huyu ni nani? Unaona watu wamejazana kwa hiyo guest. Watu wamejazana kwa hiyo guest. Ni nini tatizo? Watu 68, si 69, 70 people kwa hiyo guest. Ni nini tatizo majirani? Pungueni kidogo tu focus. Hata akaunti yangu yenyewe siioni. Funga mdomo. Lakini leo sina kibarua. Nataka niwapeleke haraka haraka tumalize mapema yani. Yaani nilikaa muda mrefu sana. Jennifer ako wapi? Ako kwa makende yangu. Anavuruta spams. Sasa unakuja kuniuliza Jennifer kwangu. Are you fucking serious mad? Jennifer kwangu anahusiana na nini jirani? Mnanitafuta ubaya sometimes nikiwajibu mnasema nimewaonea. Tangu lini Jennifer hapa pakawa kwake? At least ungemuuliza Nyakwar Janeko inaeleweka kwa sababu ni saizi yake. Sasa unakuja kuniuliza mimi Jennifer kweli? Vitu vingine tutumie akili bwana. Usinitoe kwenye mood na ku lakini pole tena, usiweke vitu kwa roho. Sikukanyagi kwa kuwa nakuchukia na najaribu tu kukufundisha namna kunavyoendaga. Usijali. I'm sorry. But pia usiniulize Jennifer. Niingie kwenye mudi sasa. Tuingie kwenye mudi kidogo.
Piga juju, ulidhani nitagwaya, hukujua nina Mungu. Ay, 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 eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kuku kuku.
Tapuru wewe. Step by step. Hapo.
Hey. Chote ni choyo na sijali hiyo kina waumiza na Mungu wangu yungangari, cheza nami atawamaliza.
Tapuru. Tapuru, tapuru wewe.
Karibu mtanunua gari na kuja kwenu, itaneni muambizane mje mjae. Maisha yangu ya bei ghali kuliko yenu, nina yule mlikataa tusicheze naye, sisi ndo.
Habari zenu, habari zenu majirani, ndugu jamaa na marafiki ambao mmefika hapa. Habari za tangu jana, mnaendeleaje? Mmeshindaje? Lazima tujuliane hali, lazima tujuliane hali kwa sababu maisha ni mafupi. Kuna wengi walikuwepo jana hapa, wengine hawapo. Yote ni mapenzi ya Mungu, yote ni utako wa Mungu. Habari za kushinda, habari za jana, woza woza woza, mambo ni mengi, masaa ni machache. Kwa ambao umeingia sasa hivi, make sure umenifollow kwa backup account na main account iko hapo chini, na kama hujaregister make sure umeingia hapo juu una register, ni for free kabisa.
Woza, woza, woza. Sasa kwa majina naitwa Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Wafula, Mr. Mutiso, yote ni majina yangu, Mr. Onsare, Mr. Kipruto, yote pia ni majina yangu. Ikikupendeza zaidi nite kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, mtetezi wa wanyonge, kubwa la maadui, jeshi la mtu mmoja. Makofi kwangu tafadhali. Tuanzie wapi? Hey. Hey. Kani Kamau. Kamau ndo mimi. Mambo ni mengi. Ala. Lakini ikileta hii habari hata uniletea matatizo hii. Do you think mtanitetea kweli nikipigana? Thank you Sherin for the roses. Thank you so much. Lakini twende nalo, kwani ni kesho? Maisha yenyewe ni mafupi haya. Wameyataka wenyewe, lakini sasa mtu akijianika mimi na nusu kitu gani? Anyway, twende nalo. Habari zenu, habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana, majirani popote mlipo duniani. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, pale ambapo mwanadada aitwaye Pritty Vishy, mama wa sajari, mama wa BBL, alipoingilia katikati na kwenda kutengeneza shepu ambayo mwisho wa siku leo imezaa kizaazaa. Habari za kuaminika, inasemekana kwamba Pritty Vishy baada ya muda mrefu kukaa chini ya maji, huku akiendelea kuuguza vidonda vya sajari yake, huku matiti yakitoa maji, yes, maji ambayo hayaeleweki ni maji yanatoka sehemu gani. Yasemekana kwamba amekuwa akijitibia chini ya maji na baadaye amekosa namna ya kulipa renti. Kwa hiyo majirani popote mlipo, Pritty Vishy amejitokeza na kudai kwamba anataka ndugu jamaa na marafiki waliopo duniani wajitokeze, wajichangishe pesa, wajue namna ya kumtafutia nyumba na kumnunulia vitu vya ndani, kwa sababu pesa zote ziliishia wapi? Ziliishia huko sajarini, ukipenda ita BBL. Taarifa zaidi anayo Otooto.
Major breaking news. Mambo ni mbaya mtu wangu, ukwanga noma jo. So guys, inasemekana Pritty Vishy anasema ni aje life pale nini penye anaishi imekuwa hard mazee, kulipa rent, kulipa bills, kulipa kukula, kufanya nini. So anadai Wakenya washikane pale wamchangie kakitu ili aweze kusustain maisha yake pale kwa ubabini mtu wangu. Ama anasema msipo msupport atarudi pale ghetto. Aya, mimi niko tu na swali, alafu hii ni swali pia watu wengi sana wanajua wanajiulizanga, lakini hawajaipata jibu. Sasa Pritty Vishy unaonaga ile time yenye ameenda kutembelea familia yake pale Kibera, familia inakuanga wameishi ni kama wanaishi msituni na yeye anaishi ubabini. So kitu mtafanya guys, mimi waombe kama mtakuja kusupport Pritty Vishy vile anasema, fanyeni hivi, mwambie mtamsupport yeye naye akisupport wa familia yake mtu wangu, cause huwezi kuwa unaishi huko hivyo ubabini ni fiti alafu familia yako inaishi Kibera, place yenye si fiti mtu wangu.
Baada ya taarifa kutoka kwa Otooto majirani, yasemekana kwamba majirani wamjia juu na kudai kwamba hatukukutuma kwenda kutengeneza sajari ambayo haina mbele wala nyuma, na hapo hapo wakamjia juu akimwambia haueleweki, kazi ni kutengeneza mwili na baadaye kuja kutuomba pesa. Woto Woto ana taarifa zaidi ya mcharazo kuhusu hiyo BBL.
Ningependa kumuadvise huyu msichana wetu anaitwa Pritty Vishy. Pritty Vishy, una concentrate too much, 100% of your concentration iko kwa mwili yako, your body. You want to achieve those body goals. Because unataka Wakenya wakuone uko na figure za kina Rihanna na Beyonce. You might think you are making yourself, kumbe you are destroying yourself.
Can you start concentrating on other things now rather than your body? Mwisho utakuja kujimaliza. Utakata hii, ukate hii, ukate hii just to impress Kenyans, na mwisho upate umeumia we mwenyewe. Your former ex Steve Simple Boy, sasa angalia penye amefika kwa maisha.
Amezaa.
Mpaka ameoa, anaelekea kuwa na mtoto, hata labda tuseme mke wake alishazaa.
Ala.
We bado unang'ang'ana na body goals. Kenyans don't care what kind of body you have. Eh? Wakina Trisha Khalid ndio hao wako na mi figure. Now no one cares. By the no one cares. Why don't you just love yourself the way God created you? Eh? Unataka kujipunguza punguza mwili mpaka lini?
Ala.
Ndio Wakenya waone ati sasa wewe uko na figa ya chupa. My sister, unajiumiza. Just a brotherly advice. Punguza hii concentration too much kwa mwili yako.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Baada ya kuomba msaada ya kuchangiwa pesa za kutafuta nyumba, huku micharazo left right center wakimweleza kwamba rudi Nigeria ulipotengeneza hiyo surgery, wakurejeshe pesa uweze kulipa nyumba. Majirani, na ikumbuke kwamba baada ya hapo warejesha video yake ya zamani na kudai namna alichofanyiwa na mzazi wake, which is very bad. Pole kwa hilo Pritty Vishy. Yasemekana kwamba eti baba yake wa kambo alikuwa akimwingiza vidole huku na kule, yasemekana. Na baadaye baada ya yeye kuzungumza hayo maneno ya kuomba msaada, ndugu zetu wa Kenya wenzetu waamua kuingilia kati na kumwambia, kumbuka maneno ambayo ulizungumza kwa hii platform. Leo hii unafanya ujinga na unakuja kutomba, na Mungu amekupa pesa ya kutengeneza maisha yako, lakini umeenda kutengeneza mwili. Hapa hakuna pesa tutakupea. Woto woto, turudishe zama za kale.
My stepdad used to finger me at night and touch my growing boobs, which was very hard.
Eh? Eh?
My stepdad used to finger me at night and touch my growing boobs, which was very hard.
Oh, wow.
No, I will not cry. I will not cry. I'm strong.
Okay.
I hate my biological dad.
You hate your biological dad, but the man who molested you, you don't hate him.
I hate him. You know why? Do you know that my dad, my biological dad, cheated on my mom in front of me with my aunt? In front of me, like undressing in front of me.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani ni kubaya, ni kubaya zaidi. Hiyo nayo ikaletwa na kumwambia kwamba ungelikuwa mwanamke mwenye akili, nafasi hii ulipopata pesa ungetengeneza maisha na sio mwili. Andrew Kibe ana mengi pia kuzungumza kuhusu mambo ambayo yanaendelea. Andrew Kibe, chukua maiki tafadhali.
Eh?
Hata Pritty Vishy. Amoni Pritty Vishy juzi ameenda aka upgrade mwili.
Ameiva. Ameiva. Ameiva mbaya.
So you want to tell me she can go back to Steve Simple Boy?
Hapana, hapana. Ah, ah. Sasa ame elevate.
Si ame elevate.
Ah, for sure.
Yeah.
For sure.
So now hata wale watu wana approach are different people. Na ame change hapa mbele yetu tu.
Sasa ni 10 over 10.
Very nice.
11.
Okay, sura bado ndio is a bit mbaya.
Ah, bado tutaenda hapo. Basi anashughulika. Anashughulikia.
She's working.
She's working.
No. She's working. Let her work, man. Kama sasa amemalizana na mwili, wacha sasa aingize do kidogo, alafu sasa aende facial.
Tapuru, guys.
Fresh up.
Eh, ataenda China 2 weeks. Akirudi atakuwa na kahuda. Hata Huda si alikuwa na wapengo, alienda kafix hiyo shit. People fix shit.
Yeah.
Eh, by the way, yule alikuwa anakaa nini?
Eh, ai, hata mwanaume akianza kupata do, you change.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Immediately you start looking different.
Eh. Lakini mwanaume unajua siku zote ni do. Hata unaweza ukae tu venye unakaanga, lakini kichele yako siku moja siku zote.
Bro, uko fit do. There is nothing, mwanaume hata you don't need anything.
Hakuna.
Sasa wewe unashuka pale uko na S550.
Eh.
Baada ya hapo, majirani, yasemekana kwamba Andrew Kibe amedai kwamba mwili nayo alitengeneza, lakini bado sura, lakini kwenye suala la kuomba renti hapo hayumo. Woto woto tupeleke kwenye moods, huku tukiendelea na habari inayofuata.
Ulidhani nitagwaya, hukujua nina Mungu. Aya, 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 eti nile chukuchuku.
Yangu yako sawa, nishashiba kuku kuku, hey. Chote ni choyo na sijali, ndiyo kina waumiza
Magda, mambo.
Kiugangari, cheza nami atawamaliza. Karibu tanunua gari na kuja kwenu, itaneni muambizane mje nyumbani.
Kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma jirani.
Maisha yangu ya bei ghali kuliko yenu, mida yule mlikataa tusicheze naye, sisi ndo nani? Sisi ndo wale.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Baada ya mapenzi ya watu wawili waliopendana na mapenzi yao yakadumu na baadaye yakavunjika, mwite Steve Nice na mwenzie Sherin Gabriela. Majirani, katika kimbi kimbi ya hapa na pale, nikajikuta nimeingia chini ya maji kwa mpasuka macho aka Mwiti. Kufika pale Mwiti akanambia, Boskani, lazima uchukue chai twende nalo, ongeza chumvi, ongeza sukari, twende nalo. Ndipo Steve Nice alipopanda juu kwa juu akaamua kutoboa siri ambayo imeumiza moyo wangu. Naomba kufenti. Hakuna kufenti, tusonge nalo, hakuna kufenti. Steve Nice ajitokeza na kudai kwamba mpenzi wake wa zamani aitwaye Sherin Gabriela walishaachana baada ya yeye kugundua kwamba alikuwa amekuwa akikulana eti na Kabugi chini ya maji. Majirani kajiuliza why hizi siri zinajitokeza, nikasema twende nalo, kwani ni kesho, nyinyi ndo mnajuana. Mimi bila kuongeza chumvi na sukari, hao wote ni watu wangu, ni marafiki zangu. Naomba wote wote ubebe bomu nikulipukie.
Kwa nini wacha nikwambie, Sherry alikuwa na dinywa na Kabugi?
Yeah.
Ah?
Nikakata hiyo story.
Eh? Eh?
Kwa nini wacha nikwambie, Sherry alikuwa na dinywa na Kabugi?
Yeah.
Kawaida. So,
Nikakata hiyo story. Eh?
Guys, guys, please, guys, the experience here, it is, guys, it is Steve Nice's nini. It is Steve, but ni ukweli.
Wewe usiniweke kwa hiyo story wewe.
But ni ukweli, Uncle Steve, I agree with you.
Wewe Mwiti, I swear nitakupiga blog ya mkundu, usiniweke kwa hiyo story.
Inaweza kuwa ukweli. No, for real, inaweza kuwa ukweli, Uncle Steve. I agree. By the way, they are wako hivi.
Oh, umeagree na hiyo story?
Hapo na agree na wewe.
Do you think it is true?
Yeah, it's my yeah. Yes.
So unadhani Sherry alipigwa
Na si hata mara moja, hata si mara moja.
thank you so much.
Yeah, it's not even one.
By the way, no, alafu unajua Kabugi ananga anakamuricha.
Yeah.
Ah.
Ulijuliaje Murija Kabugi akishwa?
We unamuona ako na shingo inakaa kama ni Kabugi ananga anakamuricha.
Ulijuliaje Murija Kabugi akishwa?
We unamuona ako na shingo inakaa kama ni murija inakaa kama nywele ya Marisa.
Leo nafunguliwa chai. Aki Cheryl, si mimi Cheryl. Cheryl is not me.
Na sio eh,
Cheryl, mimi. Ah, Cheryl, si mimi nimesiko hapo. Umeona ni Uncle Steve aliniambia story. Mimi siko.
mambo ni mazito.
Yeah. No, but ni ukweli akangi kwa anakanga kuanga na nini. Akai Oh no, ameanza Uncle Steve. Uncle Steve ameanza kumaliza gallery.
Baada ya hapo majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, ndipo watu wengi waingilia kati na kudai kwamba Steve, hata wewe pia ulikulana na Kuki Heaven. Kwa hiyo Sherin Gabriela akilala na Kabugi, hatujaona shida iko wapi? Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ukija platform ya TikTok utakuja na nywele uondoke na kihara. Mambo kama kawaida. Aidha, ni yasemekana kwamba mwanamke mmoja aitwaye Madam Available, ukipenda mwite Madam Blood, Ukipenda zaidi mwite Kawira, aamua kulia na jina ya Kanyari hapo Radio Jambo na kudai kwamba aliachwa kwenye mataa na mambo mengi ambayo amepitishwa mazito, hataki kuzungumza. Siku ikifika atazungumza zaidi. Kawira, tueleze Radio Jambo kilichokupeleka ni kitu gani na ni mambo gani ambayo na Kanyari, ni siri gani mliokuwa nao chini ya maji, au ni yale ya miogo na unga wa ugali? Aya, hey.
Unamkumbuka kwa kitu gani kikubwa zaidi?
Okay, for me, I was there for him and he was there for me always. Mi hata nakumbuka kuna siku I take a bike from Nairobi to what, to where? To Embu. You know how long it is? Na highway, pikipiki. I swear.
Why?
Kwenda kwa event ile ya Mama Gift, I went na bike kutoka Nairobi to Embu to support, to make sure Kanyari nimemsupport, nimepeleka chenye alikuwa amenituma nayo 100K. So nilimake sure nimefika. Imagine, like, have been there for him, nimetusiwa, nimetroliwa, and even now bado siyuko karibu naye, bado ninatroliwa bado. Yeah. But for me, I just think, nasemanga tu ni sawa, kuna siku itafika wa realize Kanyari and I had nothing. We are just friends, nothing more.
Okay.
Yeah.
Nini unapenda zaidi ya Kanyari?
Okay, Kanyari is a nice man, but wanawake wenye wamemzunguka ndo wanafanyanga akuwe mbaya. Yes. Kanyari si mbaya, he's a nice man. But you ladies wenye mmemzunguka pale ndo wabaya. Utapata wamemchosha, wamemchosha, hata sahii ameni unfollow. I'm sure those ladies are the one to the Kanyari unfollow her.
Ala.
But sir, why unfollow someone who has been there for you, who have been dying, die, who have been there for you, why?
Ah ah. Dai tena.
But it's okay for me, I just take it easy. I know one day you will realize me, you will one day sit down and say, this girl,
Dai.
truly, she was there for me.
Wanawake wengi wamemzingira.
No, I'm not talking about wanawake, like those just in church, those ladies.
Why do you look like you want to cry?
No, I'm just okay.
Are you hurt?
Yeah. No, I'm not hurt.
Ah ah.
I'm okay.
Okay.
Yeah.
Unasema mlikuwa mabeste tu.
Yeah, we are just friends.
Taarifa za kuaminika chini ya maji yasemekana kwamba baada ya Kanyari kufungua kituo cha watoto yatima na kukiita jina lake na jina la Kawira kama msimamizi, yasemekana kwamba masuala ya mapenzi, kupeana utamu chini ya maji ilikuwa ni kama kawaida. Ndipo Pastor Kanyari aka Profeti aka 310 alipoingilia kati na kugundua kwamba utamu uko tofauti na wanawake wengine, akahama. Na inasemekana kwamba taarifa za kuaminika chini ya maji, baada ya Kanyari kununua simu za iPhone 15 14 mara mbili na kupewa na kumpatia Kawira pesa chini ya maji, mwisho wa siku Kawira na kumfanya Kanyari kuwa ni baba yake. Kanyari aingia kwenye madhabahu ya Bwana kanisani na kusema maneno haya. Kawira amenifanya mimi ni baba yake, kazi kuniombaomba pesa, hajui kama mimi na familia nina watoto. Akwende huko, nimemblokia mbali, asinizoee mimi, takataka yeye. Mimi nawasaidia watoto, lakini mazoea yamezidi kwa hii kanisa. Hata we Nyawera uko hapo, ukinishida nitakufukuza. Malawa kizamani. Haleluya, amen. Mambo yakaendelea ndani ya kanisa, ilikuwa ni mcharazo wa Kanyari akimpea Kawira, na baada ya hapo alikula bloku akiendaga, na mambo yakawa ni mengi. Mpaka sasa yasemekana kwamba Kawira hajajua ni kitu gani kilichosababisha Kanyari anambloku. Majirani ni kubaya, mambo ni mengi, masaa ni machache. Ndipo marafiki wawili akiwepo Nyakwar Janeko na mwenzie aitwaye Chicha wakaanza sarcasm, kizungu hicho, kumzungumzia kuhusu Kawira na hiyo mambo yake namna yalivyokwenda. Chukua kwanza mic, Madam Nyakwar Janeko.
Unaona huyu Kawira ni watu huwa wanadharau kwa TikTok.
Kawira ni mzuri.
Sana sana.
Saka.
Kawira anasalimia kila mtu hata kama ako na kelele yake.
Huyo msichana kuna kerere, akilewa tu anataka enda tombo, anataka yani anaiva, anaanza kulia, anatamani kanyari.
Ala.
Kawira shida yake ni kukunywa nini pombe, kinembe inapiga tu tu.
Eh?
Ni kama bombe. She's the best. Siwadangani comment section. Mimi nitasupport Kawira kesho, kesho kutwa nitamkanyaga na bado nitasupport Kawira.
Madam available nasema.
Shida yake tu mimi naelewa Kawira, unajua akiuza nguo mbili apate faida ya 20K. Ako kwa sisa amevaa tumbo cut, mwanamke mjinga mwenye ajui kusave pesa.
Ala.
So mimi namwelewa, maybe unajua kwa wamefuga nguruwe. Kwenye ukiwa na nguruwe ufocusingi very fast.
Nguruwe. Ala.
The best woman in this TikTok app ni huyo Kawira mnaonanga. Very very good, I swear.
Bwana hawa. Hawa ndio wana
Unaona venye watu wanasemanga drop hiyo Kawira kuna mapua kama ya punda, drop hiyo Kawira. She's the best. Kama mjui Kawira ni mzuri.
Hata mimi siwezi.
Kawira ni mzuri na baba.
ya kwani
Hawa wenye mnaonanga wanaoga wanavaa vizuri. Hata wewe mwenyewe hawezi kukushake your hands like this. Hawa mnaonanga wameoga wamevaa vizuri wamepiga filters. Mtu ni mtu 8 years na amepiga filters, anajiona mtoto. Hata afadhali mimi ni mtoto. Kwa maana yako mimi nakonga mtoto.
Tapuru guys.
Lakini honest guys, comment section.
Usiniweke comment section.
Baada ya hapo majirani kumkaanga na kumpiga vita baridi hapo hapo majirani, yasemekana kwamba Madam Available aliporudi kwenye biashara yake kama zamani ya kuuza nguo, na baadaye alikuja akapata faida ya 20K. Guess what? Yasemekana kwamba alianza safari na kwenda kumwona Mwiti AKM Pasuka Macho, huku akielemea amevaa koti la winter kwa wakati mzito kama huu na viatu ambavyo kimoja kinaangalia Mombasa, kingine kinaangalia huko Kisumu, huku akila faida ambayo imeisha, na baadaye kuja kulia kwa mtandao na kusema jamani, mnisaidie, napitia magumu, mnisaidie, I'm getting through a lot, I'm going through a lot. Taarifa zaidi anayo Beauty.
Yaani Kawira ameuza nguo tu siku 3 hii na ametengeneza profit ya 20K. Kawira utatulia nyumbani. Ndio huyo uko kwa gari ya Prince Mwiti. Ndio huyo jioni unapaka concealer kama foundation. Ai! Hey, aki uta Yaani Kawira ameuza nguo tu siku.
Baada ya hapo majirani, mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Woto woto, tafadhali, kama upo karibu, tupeleke kwenye mood haraka sana, haraka. Halo salama, niko salama. Asante sana DJ Wotowoto kutupeleka na mtaratara. Maisha ni mafupi, tupo TikTok kwa ajili ya kuenjoy na kufocus na maisha. Mambo ya vita, chuki vilishapitwa na wakati, lakini vikijitokeza tunapiga tukiendaga. Thank you, very important. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani popote mlipo, hasbi Allah, ni kubaya, kuna waka moto. Baada ya msanii kutoka Nigeria au kijana maarufu aitwaye Peller, yasemekana kwamba mapenzi yake na mpenzi wake yamekuwa yakipanda yakishuka bila mwelekeo. Ghafla bin vu wakaja kututangazia mtandaoni TikTok na kutueleza kwamba yeye na mpenzi wake waliachana. Kumbe ilikuwa ni clout, ni namna ya kutufanya mazengezenge tusiweze kuelewa namna kunavyoenda. Lakini ghafla bin vu yasemekana kwamba kijana huyo wa Nigeria aitwaye Peller aamua kunaswa chini ya maji akiwa na mtoto wa Kibrazil, huku akipeana utamu chini ya maji. Video zikaenda mpaka kwa msichana, na baadaye msichana kuandika barua nzito na kudai kwamba from now I don't want you, I don't need you in my life. Ilikuwa ni kizungu majirani, mambo ni mazito. Nikasema haiwezekani. Ndipo Peller alipowasha gari majirani, akawasha speed 19 19 17. Hiyo nao nimezidisha hiyo. Akakimbiza gari, kimbiza gari, akaenda akasema, majirani, nataka kujiua leo, nakufa, mapenzi yataniua, mapenzi yatanimaliza. Akapeleka gari mdogo mdogo, boom, akaigongesha na kufa. Wote wote mlete Peller akitaka kujiua na kituaga namna kunavyoenda.
On the 23rd of February 2025, Prophet Abel T. Boma gave a prophecy concerning popular celebrity Peller, and today that prophecy has come to pass.
Hapana, hatutaki mambo ya profiti. Tueleweshe vizuri, wote wote uko wapi? Tuletee Peller mwenyewe akisema kwamba anajimaliza haraka sana, au profit azungumzie humu ndani, bila shaka haina shida pia.
On the 23rd of February 2025, Prophet Abel T. Boma gave a prophecy concerning popular celebrity Peller, and today that prophecy has come to pass.
That young boy called Peller, we should pray for him. The future breakfast that is coming, that guy would want to commit suicide. The breakfast, I've come to the level where I point the person and say, you, be careful. The breakfast that young man will have will attempt him to commit suicide. And we should pray he shouldn't be so fast this year. Love the check, love the check. Love is blind until they remove the eyeglass. Somebody
Baada ya pasta kuzungumza mambo hayo mwanzo wa mwaka huu na kudai kwamba kuna kijana ataaga dunia, kuna kijana atafariki kabla mwaka hujaisha, tukajiuliza itakuwaje? Haya mambo ni mazito. Majirani yasemekana kwamba kijana huyo ajitokeza na kudai kwamba chanzo cha kujiua kwake ni kwa sababu ya mapenzi, na hivyo sasa ye na mpenzi wake wamerudiana na hatuna cha kufanya. Unaambia ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Tupate tangazo ndani ya studio kidogo, tukiendaga woto woto, tangazo kidogo, tangazo, tangazo.
Popote ulipo natumai ubuheri wa afya. Karibu kwenye habari za hivi sasa. Jina langu ni Kasim Mohamed. Tarehe 28 mwezi huu wa Disemba mwaka 2025 itakuwa ni siku muhimu katika maisha ya Boscan. Itakuwa ni siku yake ya kusherekea siku ya kuzaliwa, siku ambayo aliruhusu Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala kuja katika ulimwengu huu. Sasa ni wito kwa majirani wote kuweza kujitokeza siku hiyo kuanzia mida ya saa 4 usiku majira ya Afrika Mashariki, mida ya saa 3 kwa wale ambao wako Ujerumani, ikiwa ni mida ya saa 8 kwa wale ambao wako Marekani, nazungumzia saa 8 mchana. Vilevile wale ambao wako Uingereza itakuwa ni mida ya saa 2 usiku, na wameweza kuombwa wa kuweza kufika katika hafla hiyo ili kuweza kumpa maua yake angali hai, na ni vizuri kuweza kumpa mtu maua angali hai. Kumbuka Boscan amekuwa miongoni mwa watu ambao wamesaidia watu katika mtandao wa TikTok kuinua wale ambao wako chini. Wengi wameweza kufunguliwa biashara, wengi wameweza kulipiwa karo kutokana na utu wake ambao alipewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wito wetu ni kuwa kila mja siku hiyo aweze kukusanyika katika mtandao wa TikTok kwenye akaunti ya Boscan ili tuweze kumpa maua yake angali hai, huku miongoni wa wale ambao watahudhuria akiwa ni pamoja na Chebo Chebo ambaye huenda akaweza kumtumia zawadi aina ya Simba 4 katika mechi ambayo atakuwa nayo, ambapo basi imeitwa.
We mtangazaji ulikuwepo? Mbona hizi taarifa sina? Mliongea kwani au ni surprise? Siwaelewi. Mtangazaji ananishangaza. Ehe, haya mambo ni mazito. Uko wapi kijana? Ehe.
Kipenzi cha wengi Boscan, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala aendelee basi kumsitiri Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kumjenga na siha njema kila kuchao, ili azidi kutenda mazuri.
Aki TikTok mnajua kuongeza chumvi. TikTok mnajua kutaniwa.
Hebu niseme hivi, ewe Boscan, Mwenyezi Mungu aweze kukuondolea la shari, akupe la heri. Mwenyezi Mungu basi akuondolee maadui katika maisha yako, akupe marafiki. Lakini tunasema siku zote, ili kuendelea katika maisha tunahitaji maadui wengi. Kwa hivyo hata maadui wanahitajika katika maisha yako, kwa sababu watakupa msukumo wa kuendelea kufanya kile ambacho unafanya.
Umeona kwa hii mtandao kweli. Nilikuwa sijaisikiliza yote hii tangazo hii.
Basi tunakuenzi sana Boscan, na basi siku hiyo ikifika, majirani wote tufike ili tuweze kusherekea siku ya kiumbe huyo wa Mwenyezi Mungu Subhana.
Asante sana mtangazaji, lakini umezidisha chumvi. Na umezidisha bwana. It's too much information mtangazaji. Who does that?
So you
Mambo ni mazito haya. Anyway, ni mtangazaji, si maneno yangu. It is too much information. Anyway, iwe na heri kama ni ukweli iwe na heri, lakini kama ni nani, kwa sababu huyu ni mtangazaji hajui chochote kitu. Sasa anakuja kuongeza chumvi. Tuingie kwenye mudi sasa, nianze kutoa hichi kicheko kwanza hiki. Taarifa za kuaminika.
Inasemekana kwamba mwanaume mmoja aitwaye Mohalin ambaye anaishi zake huko Dubai na ukipenda ni Mkenya aitwaye Mohalin kama Mohalin. Yasemekana kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aliamua kumpigia aliyekuwa mchati wake au kipenzi chake cha pembeni cha nyuma kando aitwaye Snow White na kumpigia video call. Akaamua kutoa tarimbo yake kwenye suruali. Hapo hapo Snow White akitoa manyonyo kama manyonyo, akiatikisa kama matairi ya ndege, huku Muhalini akinyonga akimwaga mara saba kama kuku kapanda baskeli. Majirani mambo alikuwa ni mengi, na inasemekana ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taarifa si ya kwangu, ushahidi kwa karatasi. Woto woto walete.
Mkono zake ziliingia kwa panzi zake aka Sini mkono zake ziliingia kwa panzi zake akanitolea.
You don't know the Quran. You don't know the Quran.
Kwani am I ashamed? Mimi kuna matiti yangu aliona, kuna kuma yangu aliona.
Tuliona hiyo matiti yako inakaa hivi.
Let me tell you, ati si upost saa hizi, mbona iko Telegram?
Utafanya nini?
Unatamani ikuwe Telegram. Unatamani kuwa na matiti yangu ikuwa Telegram. Nonsense. Utatamani na utangoja mpaka kesho. Joy Joy knows me better.
By the way, let me tell you, it's not fair.
Siwezi jiangusha hivyo. Hata nikuwa wacha nikwambie,
Unaweza nyongesha.
heri niingie inbox ya Joy nimuombe pesa hata akininyima. Heri niendelee kumtext nimtext, lakini ama we ni kutext ni kutext, lakini matiti na kuma yangu hakuna mahali utaipatana naye kwa hii.
But wacha nikwambie, let me tell you, Snow White, it's actually not fair that unaweza nyongesha mtu ako Ramadan.
Mi sikumforce.
That's very disrespectful for the fucking religion.
Wewe, mimi sikumnyongesha, yeye ndiye alinitolea mboro.
Ai, huyo mtu alisema alimwaga sijui three times.
Wewe ukionyeshwa mboro kwani utakataa?
Ai,
Mimi nilienjoy the view, nilienjoy the view. I enjoyed the view.
Ala,
what the fuck? So you don't you disrespect the fucking religion.
enjoy the view. Enjoy the view tena.
Am I the one in that religion? Am I the one in that religion? I'm not the one in that religion.
So kazi yako ni kumwaga tu ovyo ovyo nyanyanyo chu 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 chu, ni kama Spider.
Ali enjoy the view. Ali enjoy the view how? Ala,
Umelaaniwa wewe, by the way, umelaaniwa.
Unafanya hivi.
ah,
Alikuwa na shuti bo.
Mbona wewe ulikuwa hapo uliona hiyo mrija yake nonsense?
Uliona?
ala,
Aliwa muulize kama uliona.
Nani alikuwa na chupa hivyo?
Lakini nikuulize. Nilisikianga ati unajua, nilisikianga unajua Mohal ni bisexual.
ah, ah. Astaghfirullah.
Hujui?
Hapana, sijui.
Steve ulijuaje?
Kwani haukujua?
Ah, ah,
Alinyongesha chali mkali kwani wewe?
Alikuwa ananyongesha.
Hii mdomo.
ah, ah.
Steve Nice, kuja uniambie alikuwa ananyongesha.
No, hiyo ni uongo.
Hapana. Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice, come, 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 come.
Shut the fuck up. Hakuna, no, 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 ako
Steve, Steve, si umeniambia kuja, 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 Steve Nice, kuja, kuja, kuja babe.
Wanjiru, Wanjiru,
Steve Nice.
Sawa.
Steve Nice.
we, Kemasha.
Tutikumwira maya.
Yeah.
Twatiga.
Sasa jira, jira, Steve.
Kiria
Ngoja, subirini kidogo. Hapa kuna stori nyingi hapa. Mambo ni mengi kaisi. Lazima tuingilie kati tujue mbona Steve Nice amesema vile, si ndo huyo? Si ndo alikuwa? Ah, hao ndo ile skendo iliwahi kutokeaga wakisema kwamba alikuwa, si ndo hiyo au? Ah, sina lawyer kwa sasa, mniache kidogo. Ndo hiyo eh? Ndo huyu Mayo. Ah, so ina maana ndo anachokizungumzia Steve Nice chini ya maji amekunja kunja mambo, na sijataja mtu, sijui mnazungumzia vitu gani. Ah, Haki wa Mbeya nyinyi. Ah, wadaku mna mambo nyinyi. Ay, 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 ay. Ah, now I get it. Mungu nisamehe, ngoja nikimbie haraka sana. Yo, nao nimewaelewa. Muhammad, nimewaelewa sasa. Alikuwa anaishi kule na baadaye ile scandal ilivyotoka, ilivyojileta ile scandal ile, jina likatajwa na huyu na huyu, si ndo alikuwa Dubai na huyu kijana alikuwa mume wa huyu ambaye wameachana naye pia, scandal ikaja the same, so it means kuna kitu. Ngoja ni focus, niachane hii habari, kuna kitu kinaendelea hapo, I don't know.
Aswa konde aswa. Mangumi makonde. Piga kabisa.
Achana mimi.
Charaza. Hapa ndo umefika. Hapa ndo umefika.
Achana mimi bana.
Hapa umefika. Hapa ndo umefika. Kuna jipya? Hakuna jipya. Wako wapi hao wengine?
Snow White unaitwa aje kwa guest? Mimi hata sikuoni.
Wako wangapi?
Ama umeweka akaunti yako private.
Wamechoka sio? Unanipata? Unanipata vizuri?
Kinauka wamekuja just the other day. Sasa hivi wameovertake. They are doing so well in America.
Kwani nashindana na Kinauka? Nashindana na Kinauka.
Kina Bigi kama Bigi ameteseka.
Nashindana na Kinauka.
Sasa hivi Bigi ni mtu ako stable. Wewe uko tu hapo, you are nothing.
Kabisa.
Yaani Muli, wewe ndio nothing hiyo US.
Sitaki sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki.
Aje sasa.
Nataka niwe chokora kabisa.
Aje sasa. You are nothing.
Nataka niwe chokora mimi. Nataka niwe chokora kabisa mimi.
Kila mtu yaani kila mtu ako vizuri kimaisha.
Nataka.
Kina Bigi Auka amekuja just the other day.
Aitwa sitaji.
Kina Bigi wako hapo.
Aitwa sitaji.
Wame struggle their way up. Now they okay.
Hapa.
Kama hujanifollow, make sure umefollow hii backup ambayo niko nayo live tafadhali. Thank you, very important.
Tu hapo.
Alafu Niko hapo, niko hapo, yes.
Chokora hii. Wewe bana, wacha kwa maneno tunaongea bana.
Niko hapo. Niko hapo, niko hapo.
Wewe wacha ujinga wewe. Kila mtu yani kila mtu overtake.
Niko hapo.
You are nothing. You are so useless.
Yes, I'm nothing, of course.
Mpaka King Master ako kwa njia anaenda US, utaona atatumia.
You are so useless. You are so useless.
Asante, karibu Kimasta.
Kanyageni nyoka.
Karibu,
Kanyaga ua.
Magda, kanyaga hii chokora, chokora iko hapa.
karibu, karibu Kimasta. Karibu Kimasta.
Nilidhani niko na lawyer, kumbe sina lawyer.
Tunakanyaga hii chokora leo. Twende kabisa kabisa.
Kumbe sina lawyer.
Una
Eh? Nilidhani niko na lawyer, kumbe sina lawyer.
Buju buju.
Hi Magda.
Lawyer mgani huyo?
Hi, Geoffrey.
Wewe wewe unachukua chokora kama lawyer.
Hey Magda, si tuliteswa Facebook
Chokora. Wewe
Ya maneno nimwangalia
unaitwa.
you have to be back.
sasa hivi. Very black.
You have to be back.
Na ndio yuko.
You are raise your status.
Na ndio yuko. Na ndio yuko, ndio yuko.
Because uko na chokora mwenye
Ndio yuko.
Muli, si nilidhani wewe
pia kuna wewe
Ndio yuko.
ni lawyer.
provide in
It's too much.
Mimi ni jaji.
future, in future.
Mimi ni jaji.
Choose wisely. You cannot
Ora.
Mimi ndio jaji.
Muli, nilidhani wewe ni lawyer wangu.
put chokora is a lawyer. Aje sasa. Koma bana, hii kitu haiko bana.
Mimi ni jaji, mimi si lawyer. Vyo vidogo vidogo sikuangi, mimi ni jaji.
Kitu haiko hii. Hii ni chokora.
Mimi ni jaji.
Unachukua
Lawyer wa
Na
chokora kama lawyer.
matoto.
judge, na judge, na judge, na jaji, na jaji, na jaji nikiwa kwa chini ya bridge na mtasikiza.
Ai, Mungu wangu nishukie. Ai. Hey, Jesus Christ, umenidisappoint maneno gani haya tena Muli?
Hapo na jaji na piga kesi kubwa kubwa, ndio nasema. Ndio nasema vipi? Mimi ni jaji niko chini ya bridge na utasikiza tu. Hapo sasa ndio ujue kuna uwezo.
Anachekaje?
Mungu
Hapo
Hebu toa hata
nimeishiwa
chacha.
vitu za ujinga yako na mafi yako.
power, sina power tena.
Anachekaje?
Enda huko ukiendanga huko kwa maprichi zako, uende huko ufurute wa mama pada wanaume utafute kama wanaume. Naona wa US wanachituma. Magda, huyu ni mwanaume mgani mlipeleka US?
Kabisa.
What kind of thing?
Waulize. Ask them.
Alikufa mwenye alimpeleka US, alimpiga makofi.
Jofi, ask them.
Ha, no wonder anateseka.
Alipiga mwenye alimleta ndio akapelekwa
Ati anasema
Ndio maana hajawahi
jela.
mwenye alimleta majuzi ndio alipiga
fanikiwa
Alipelekwa jela juu ya huyo.
alafu akajiharibia.
Why drop? Why drop me? Why drop me? Why drop me?
because hauna akili.
Yawa.
Thank you. Yeah, huyu ni ujinga.
Leo tuna deal na hii chokora. Huwezi kuwa unashindia mamangu, unatusi kila mtu, una play like you are the saint. Wewe mwenyewe kumbe mamako kumbe ni ghasia, ni takataka.
Na mama yake anateseka huko kitu sijui wapi.
Mamangu nimfungulia duka na pesa zangu mimi mwenyewe. Wazungumzia mamangu kama nani wewe? Idiot.
Anateseka sana.
Koma wewe.
Nataka mchango, nataka mchango.
Koma wewe bana.
Nataka mchango.
Najua tafuta mama asaidike.
Wewe moderator mwenye uko hapa, watu wamekutoa.
Anataka kupatia mimi.
Yes, nataka mchango. Nataka mchango.
Wewe tafuta mchango wewe.
Hapo sasa, nataka mchango.
Mjinga wewe.
Why drop me yawa? Umeshiwa. Ha, tuko nalo. Twende nalo. Indenario.
Enda huko ukiendanga kwa
Tutahakikisha umerudia pombe wewe.
na wewe moderator, wacha nikuambie Steve Kita, hebu amsha Steve.
Tayari alikuwa kwa shop ya pombe ametuonyesha alikuwa anatamani batana do.
Hata huyu moderator mjinga kama mjinga.
Si ametuonyesha saa hii. Alikuwa kwa store ya pombe, ametuonyesha saa hii. Video.
Na hana do ya kubuy, ni pesa amekosa, atarudia.
Wow.
This guy is nothing, guys.
Ati watu wa majuu
Muli is nothing. Nothing. Mimi niko Gulf but I'm doing way better than this chokora.
Wanapitia magumu kwa staili hii.
Way better. Look at everyone mwenye ameenda US. Angalia watu kama kina Uke just the other day. He's doing well. Big Daddy ame struggle his way. Right now the guy is stable. Na hii Muli chokora
Imagine mimi ndo ni baba lao kipenzi cha watu, sasa ndo huyo nashinda kwenye chai za namna hivi, za namna hii hapa hivi. No way, no fucking way, no way.
inalala kwa kiti, imewekwa kwenyewe, amepatiwa 3 months notice. Atoke.
Hapana,
Hata ajui rent ni nini. Huyu jamaa hajaijua rent ni nini.
kila shetani na mbuyu wake bwana we.
Doesn't even know. Na anaongea bali wanaume wanaongea. Who's this guy?
Who is that? Hey.
Stop talking to people. You cannot address me.
Musipapaishwa na huyo mwanaume tumemchangia kutoka tu Facebook. Yaani ni mtu alikuwa anaenda anainama kuchungulia watoto vinembe wakiwa university pale, alikuwa anaosha macho, anainama kabisa anachungulia kinembe ya mtoto mdogo chini, sindi akakamatwa, bibi akamchukua ndani, uchungulie mtoto aje kumani na hii.
Ala.
Sasa we si siblokiwi hapa, siblokiwi. Ah, kuambia hapa ni sito kusema.
You will, you don't know me well.
I will never be.
Conf motherfucking I will do it. Ujui huyo moderator atajua hajui.
We, achungulia hapo chini. Jovi, thank you.
Hapa ni kuwa mwenye nikisema kitu takataka hatublokiwi, utablokiwa kama mafi.
Anachungulia vinembe za watoto. Kumbe ni pedo, kumbe ni pedophile, kumbe ni pedo. I didn't know.
You know who I am? Ama unanisikianga? Takataka. We moderator, mark my words, unaenda kutolewa in 10 minutes. In 10 minutes you are going out of this moderator.
We. TikTok maneno.
We Bobby, Bobby nikome.
Hapa tuna deal na wewe kinyama.
Bobby, mi sio type yako. We uliisha kama uliisha vitu zako.
Tuna deal na wewe kinyama.
Enda mfanye foundation zenu za matakataka. Bobby, usinicheze na mimi.
Tuna deal na wewe kinyama hapa. We are not sparing you, Muli. Idiot.
Mimi si hata sikutachi, sitaki hata ujulikane hii TikTok. Takataka. Mimi ni celebrity.
Kweli kabisa. Ghasia hiyo.
Hebu kwanza celebrity guys, mnitumie malayoni hapa 16.
Eh?
Mi si bishani na masokora matakataka. I'm celebrity. Steve, hebu tuma hapa lion ama tuma kitu.
Jofi ni uwe.
Mi ni celebrity.
Jofi ni uwe.
Sifai kubishana na watu.
I just love this guy for free.
Ai.
Thanks, Steve.
Who are you?
Jofi ni uwe.
Napenda maneno hii.
Who are you?
Selema na bisha na chokora.
Oh God.
Ah, yeah. Hey, utaniua hii TikTok.
Atiweni
No, wacha nikuambie bro, let me tell you, wacha nikuambie.
Steve, niambie brother.
Steve, let me tell you, hata nimejiita Steve, what the fuck?
Mchanganyikiwa the fuck. Thanks,
Niambie brother.
Nimechanganyikiwa najiita majina.
thanks.
Magda ni aje babes, uko aje?
Ni aje Steve?
Magda kwa hapa.
Wacha nikwambie huyu takataka chokora anaitwa nani?
Juzi amekanyaga hiyo chokora. By the way, Magda juzi amekanyaga hiyo chokora vibaya sana.
Ati Mula ni
Anaitwa nani huyu chokora?
Oya, Steve, juzi Magda amekanyaga hiyo chokora vibaya sana by the way.
Ni takataka ya mtu.
Alikanyaga Muli vibaya.
Imagine huyu mtu anashinda ngapa akipigia watu kelele, badala apigane na uchumi ya maisha yake, anapigana na maisha ya watu.
Very stupid, very stupid boy.
Apigane na schedule ya basi, apigane na venye atapanga maisha yake, anapigana na watu.
Very stupid boy. Very stupid.
Muli, you need to figure your life out.
Exactly.
Wachana na maisha ya watu. Wewe the last
Wacha
Correct.
person, you can't even afford to talk about your life.
nikwambie, wacha kwanza, first of all let me tell you, Magda, wacha nikwambie, let me tell you Muli, first of all let me tell you, wachana na Joy Joy.
Story
Wachana na Joy Joy in your fucking mouth. Wewe as a grown ass man. Muli, let me address you sasa.
Alafu aondoke kabisa.
Hebu nikuulize, a grown ass man, huyu mtu ni lika ya baba mababa zetu. Ako hapa hivi ana complain ati hatukumsaidia. We ni nani? Motherfucker.
Kwani kuna mama yake huku? Bado nauliza.
Entitlement.
Muli anaongelea mama yake kila siku.
Imagine ako entitled na pesa za watu.
Mimi nilidinya mama ya wewe Steve.
Entitled of other people. Let me tell you, Joy Joy ana pesa kukuliko motherfucker.
Ulidinya mama ya Muli ndio Muli azaliwe. Let me ask you a question. Nani hapa alidinya mama ya Muli ndio Muli azaliwe?
How does it feel?
Ang'ang'ane na wahenga.
Wewe ang'ang'ana na maisha yako kumanina.
Ang'ang'ane na wahenga kuja na medali.
Yes.
Apigane na wahenga.
Apigana na Wacha nikwambie wewe nao maduanzi zako wanakuwa live yako wana tap tap huko hivyo kumanina.
Hakuna babako. Ukuona mboro yangu ikiingia kwa mamako. Toa ujinga wewe.
Muli pia umezidi, acha kukanyage kupepete wakuweke pale ambapo unatakikana. Ni vile mistake kuzungumza but wacha kukanyage. Umezidi pia, you are too much. Unajua siku zote kwenye maisha siongee kwa chuki wala ubaya na mtu. Kwenye maisha usiwahi sahau ulipotoka. Usiwahi wewe nani Betty, usinipangie be neutral ya tafadhali. Hii ni platform yangu, nina haki ya kuongea chochote. Panapokuwa na neno naweka neno, siku zote ndivyo nilivyo. Mbona nilipokuwa natoa neno kuhusu Nyakwar kumkanyaga Cindy haujaongea? Tafadhali usiniingilie tukakosana bure yani. Maneno yangu, platform yangu, nina haki ya kuzungumza kile ambacho nakizungumzia yani. Kwa nini nazungumzia kuhusu Rafumuli hii hapa ambao wanamkanyaga, nasema okay, it's okay kumkanyaga. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye maisha hata na wewe pia, wewe ambao umejoin hapa, kungine naona una join account nyingine pia hapa unakuja na account nyingine unanichanganya. Wewe ambao umejoin wewe hapo kungine una fly na ile nyingine. Hapa kwangu unakuja chini ya maji kama unakimbizwa. Kwani vipi jirani? Ukwema kweli? Kuna usalama unaendelea kweli? Anyway, ni focus na yanayo nihusu. Nitoe comment yangu yani. Sababu kwenye kwingine na kuona una fly fly na account nyingine ile na jina lako jingine. Hapa pia unakuja chini ya maji namna hii hapa. Unani kama unajificha. Usiogope bwana, usijali. Jisikie uko huru. Kwenye maisha usiwahi sahau, nilikuwa nazungumzia Muli kidogo tu. Mungu anatuletea matatizo kwenye maisha ili tujifunze. Mungu anatuletea mitihani kwenye maisha ili akili yetu iweze kufunguka zaidi na zaidi na zaidi yani. Mungu hajawahi kumpa mwanadamu mtihani akashindwa namna kuuondoa ule mtihani. Tunajifunza kutokana na makosa siku zote. Mimi naamini mitihani yote ambayo Rafumuli ameipitia inatosha kuwa fundisho kwenye maisha yake, imetosha kuwa ajue bana zuri, inatosha kumfungulia milango ya kheri na milango ya nani ya kujua namna ya kuishi na watu na kujua anataka nini kwenye maisha yake. Sababu kuna watu wengine riziki zao ziko kwenye mikono ya watu. Huo ndio ukweli. Hautowahi kumwona Mungu ameshuka kutoka mbinguni akuletee riziki yako kwa mkono. Never ever. Riziki ambayo inatoka kwa Mungu inapita kwenye mikono ya mwanadamu. Ndio maana unaweza kuwa umekaa hapa ghafla binvu anajitokezea mtu anakurushia lion na haumjui. But kwa kuwa Mungu ndiye mgawa riziki na anajua namna anatumia binadamu ku bless binadamu wenzao. So kwa kipindi kile ambacho alikuwa ameenda rehab kidogo, aliporudi this time around, mimi naamini kwa hii miezi miwili au mitatu ambayo imepitikana hapa katikati, naamini angetengeneza connection ya watu ambao wamekuwa na yeye, ambao wamemsaidia katika moja na mbili. Jambo lingine, angetakiwa kufanya kazi kwa bidii. Usikae kwa wenyewe zaidi, watakuchoka. Binadamu atakupokea leo kwake, utakaa kwake siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, uwe umemkosea hujamkosea, atakuchoka. Sasa basi, kinachotakikana ni kitu gani? Ulipotoka unapajua, umepitia magumu na mazito, Mungu amekupa nafasi ya pili, itumie vizuri. Na hii message iende tena hata upande wa Geoffrey pia, itumie vizuri hiyo nafasi. Mtu amekupokea then ondoka, katafute kazi, fanya kazi kwa bidii, nenda kachukue kwako, hata kama ni padogo kiasi gani, as long as ni kwako, unalipia rent, Trust me, ndivyo maisha yanapokuwa. Lakini ukienda ukatulia ukajisahau, mwisho wa siku ukaanza kupigana vita na watu ambao watu utawahitaji baadaye kwenye msaada, trust me, utapotea. Usipigane na mtu vita ambayo utamtafuta baadaye. Labda unajua kabisa usitokuhitaji tena, lakini ikiwa nitakuhitaji baadaye, trust me, sina muda wa kupigana vita na wewe. Kwa nini mimi nazungumza maneno haya hapa? Kwa nini Rafumuli ameingilia hii vita? Kwa watu ambao mmesikiza vizuri, Rafumuli kuingia kwa hii vita ilikuwa vita si ya kwake. Rafumuli ameingia kupigania vita nani? Rafiki yake ambaye ni God nani, anaitwa God nani? Godzone. Godzone alikuwepo pale comment section, kupanda kujipigania hawezi. Rafumuli matusi yakaanza, akatukana mama ya watu, naye pia akatukaniwa mama yake. 0-0. Na hapo vita zikaanza, akadhalilishwa naye akadhalilisha na akadhalilishwa at the same time. Lakini mwenye vita yuko zake comment section. Hata ufanye nini katika hii dunia huwezi kumridhisha mwanadamu. Huyu rafiki yako ambaye unamtetea vita, ambaye unaishi kwake, leo na kesho kutwa mtaachana, na mkiachana, trust me, hawezi kutambua ni nini tena? Hawezi kutambua eti uliishi kwake wema au ulimtetea. Hapana, mtakuja kuanikana hapa, tutakuja kusikia namna ulikuwa unajaza choo, naye pia utakuja kutuambia labda alikuwa analeta watu ndani. Yani kiujumla mambo yatakuwa ni mengi yani. Hakuna kitu kizuri namna ya kujua namna kucontrol ukiwa hauna pesa. Maskini ana chake katika hii dunia. Kama huna chako, ukijua hujajiweza bado mambo hayajakaa sawa, funga mdomo. Weka maji baridi kwa mdomo, angalia mambo yanavyoenda. Najua sometimes tunataka kuonyesha watu sisi ni wakina nani, tunajipanga vipi, lakini mwisho wa siku tunasahau kwamba unayempigia mdomo pia ana uwezo kukuliko. Si uwezo wa kimdomo, pesa ina nguvu kuliko kila kitu. Mwenye pesa mpishe, hata kama amekuzidi shilingi 2, shilingi 20, mpishe. Be humble. Sababu una uwezo wa kutumia mdomo, mwenye pesa akatumia pesa yake na ukaangamizwa na mdomo wako. Ndio maana nasikia mwenye pesa mpishe, tajiri hafi na akifa haozi. Hiyo ni misemo ya Kiswahili, ina maana, si maneno tu, ina maana. Tajiri ana uwezo asipigane vita na wewe, lakini akatumia pesa yake akakupiga vita ambayo hautowahi kuamini. Hiyo ndio power ya pesa. So ukiwa hauna pesa na una mdomo peke yake, kaa kimya, angalia mchezo unavyoenda, kwa sababu unaowatukana hawa ndio ambao watakukujia kesho kukurisk, kukusaidia. So ukishawaharibia na ukaharibu njia, mwisho wa siku 0-0. Ikiwa maisha yako hajatengamaa, hajakaa sawa, tulia, ishi na watu kwa wema. Hata kama vita ni yako si ya kwako, tulia jirani, tulia. Hiyo tu, tulia. Ni kweli sometimes mtu unajisikia kiherehere, unataka kujibu, unataka kujipigania vita, lakini unapigana nani? Jiangalie kwanza, yani unapigana nani? Je, na huyu ambao unampigania vita ni nani yako kwenye maisha yako? Yani anakusaidia nini zaidi ambacho kitalipa namna mama yako mzazi kutusiwa kiasi hicho? Najua sometimes tunafanya vitu kwa kutengeneza kuwa loyalty kwa mtu namna gani? No, sometimes unatakiwa uangalie, je, huyo mtu ambaye unampigania mpaka wazazi wako na ndugu wote wanaingizwa humu ndani, je, ana uwezo kukufanyia hivyo? Likikutokea jambo, yeye ana uwezo kukuvalia nani maski na vita akaingia vitani kukufanyia hivyo? Trust me, usimfanyia mtu kitu ambacho yeye hana uwezo wa kukufanyia. Wema usizidi uwezo siku zote. Ni sawasawa Geoffrey nilivyomsikiliza pale. Geoffrey pia kuna mahali alimkosea Rafumuli na kumwambia kwamba eti Wewe Rafumuli, kazi yako ni kuombaomba tu kwa mtandao usiku na mchana, tunakuchangia kuanzia Facebook mpaka leo na unaishi majuu. Was not necessary Geoffrey kuutumie. Kuna lugha za kupigana vita, but kuna lugha zingine unatakiwa usitumie akili kuangalia, kwa sababu kuna tofauti gani ya hiyo kauli ambayo yeye amemwambia Rafumuli wakati yeye pia na yuko the same. Rafumuli yuko majuu, yes. Geoffrey yuko majuu. Kuombaomba na kuchangiwa kwa upande wa Rafumuli, yes. Na we Geoffrey pia unachangiwa at the same time na unaombaomba at the same time. So nyani haoni kundule. So before hujamnyoshea mtu kidole, angalia kile ambacho unamkanyaga nacho kwanza. Je, upande wangu mimi niko msafi, niko sawa, niko salama? Lazima tuangalie pande zote mbili. Usitukane mamba kabla haujavuka mto, because you never know, unatukana mamba na njia yako ni katika bahari, na hiyo bahari ukivuka katikati kuna mamba, lazima utatafunwa, utatafunwa. So ndo mchezo ni kwamba usitukane mamba kabla hujavuka mto, sababu hujui kilichopo ndani ya hiyo bahari au ndani ya huyo mto wenyewe. Sasa ishu nyingine ikaja ikanishangaza pia upande wa Steve na Rafumuli pia. Rafumuli alikuwa amelalamika sana kwenye video ya kwanza akidai kwamba Steve Nice amemtukania mama yake mzazi. Steve Nice pia akajitokeza akasema, no, mimi sijakutukania mzazi, nimesema kumanina, sijakutukania mzazi. Mimi nimetafuta hiyo recording mpaka sasa sijaipata. But sasa kuna kitu ambacho hawakuelewa hapa. Steve Nice alivyotumia neno kumanina, akamuuliza Rafumuli, nitafsirie maana ya neno kumanina. Rafumuli naye Kiswahili chake kimeenda chenga, sio hata ni Mswahili wa aina gani. Akasema eti kumanina, eti kuma unayo wewe, which is ni tofauti. Neno kwa Kiswahili kumanina maana yake ni kuma ya mama yako. Nina ni mama. Ndio maana hata kwenye nyimbo nyingi ukisikiliza mtu anaimba kuma mama Amina, unasikia kuna ile nina mama Amina, utasikia kumamako. So anayekutukana kumamako na anakuambia kumanina ni lugha mbili tofauti, yani ni maneno mawili tofauti, lakini meaning yake ni moja. But kwa kuwa wewe ambayo ni Rafumuli umeitafsiri kivyako vyako, mpaka sasa Steve Nice haja kutusi, yeye amesema kumanina, labda alikuwa ajui, ndio maana amekuuliza ina maana gani, wewe ukamtafsiria vingine. So mpaka sasa hatujaona, kwa sababu umeitafsiri kwamba sio mama kwa upande wako wewe, lakini kwa Waswahili sisi tumeshakuelekeza namna kunavyoenda. But Rafumuli pia hakukuwa na haja pia wewe kulalamika umetusiwa mama, kwa sababu times two ambayo imekuja, wewe pia ndio umekuja kumwattack nani huyu Berry Black na matusi mazito kuhusu mama yake. Umemvua nguo, umemvua nguo, ukamwacha mama wa watu kitenge kimeruka. Mi kazi yangu nilikuwa nataka kuchungulia amevaa sketi, amevaa chupi, sababu tayari umeshavua kila kitu. Macho yangu yalikuwa very busy kutafuta hicho kitenge, kwa sababu usilalamike umetusiwa mzazi, pia na wewe at the same time unafanya hivyo. Tit for tat is fair game. Ukitukaniwa mzazi usilalamike unatukaniwa mzazi, na wewe pia unatukana wazazi wa wenyewe. Na hapo pia na huyu anaitwa Berry Black naye hakuachia hapo, tukasema labda anatukaniwa mzazi pia, naye akaja akageuka akaanza kutukana mzazi wa nani, wa Rafumuli. Yaani kiujumla wote akawa ni gora hili gora moja, hakuna msafi hapo, wote wakawa kimoja. But hakuna kitu kibaya kama kuingilia vita ambayo hutomaliza au kuingilia vita ya mtu ambaye yeye hawezi kukufanyia the same.
Kama hana uwezo wa kuja kupigana hiyo vita, but provide na hiyo vita, vitamini C na vitamini D zieleweke. Au kama ana uwezo, je, ikikutokea mara nyingi, angalia kwa mfano, mimi niko hapa, mi vita zangu zote nakupeni mfano tu wa ghafla. Vita zangu zote kuanzia hakuna mtu ambaye alishakuwa watu matiktokers wakubwa wote waliwahi kujifunga kikundi kimoja, wakatengeneza grupu moja, wakakutana kwa platform moja kuanza kunipiga vita kama sio mimi hapa nikiwa mpeke yangu, kwa sababu moja mmoja hawa ni wezi, wakaamua kujiunga kikundi kimoja. I do remember those days. Diana Rosie akiwepo, Rafumuli, Mwiti, Malisafi, Cindy, Bigidadi, hawa matiktokers zote ambao unawajua waliunganika wakaa kitu kimoja, but majirani niliwainua kama sabuni za Omo. Nilikuwa peke yangu. Unajua kumuinua mtu, unapeperusha, unamrusha juu kwenye makende, unapasua kule, kimaliza unachukua matiti ya huyu unavuruta, yani one by one, unamuingiza kwa choo, unamnywesha maji, unamuinua. Inua kipigo cha mbwa koko. Hakukuwa na platform hata moja itasimama na mimi eti nitetee. Ni watu wachache tu ambao ni comment section wadogo tu, lakini wengi nilikuwa peke yangu. That's why hata nikiingia kwenye vita au niko kipiki, yani najua kabisa hii niko peke yangu. Na ndio maana hata kitokea siku na mchango wa nani, sitakagi mimi mje kuniita eti niunganike na watu wengine kuchangisha. No, kwa sababu hata mimi nikiamua kumchangia mtu hapa kwangu, hakuna anayekuja kunisaidia. Na umwaga mpaka koo inaniuma na kunywa vikombe viwili vya kahawa hapa, hakuna anayenisaidia. Hiyo ndio inaitwa kuwa independent. Independent in a